الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا. اشهد انه صلى الله عليه واله وسلم بلغ البلاغ المبين وادى رساله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا. أيها المسلمون عباد الله، huenda Ijumaa ya leo ikawa ndiyo Ijumaa inayofunga mwezi wa Shaaban, ambapo Ijumaa ijayo panapo uzima na uhai tunataraji kuwa tayari mgeni mheshimiwa mwezi mtukufu wa Ramadhan atakuwa tayari ameshatutembelea. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maombi ambayo alikuwa anaombwa na wale waliotutangulia katika waja wema unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala Yahya ibn Abi Kathir, anasema mwanachuoni Yahya ibn Abi Kathir, wa kana min duaihim ay duai salaf, na ilikuwa miongoni mwa dua ambazo wema waliotangulia wanaziomba unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan: Allahumma sallimna ila Ramadhan, ewe Allah tufikishe salama katika mwezi wa Ramadhan, wasallim lana Ramadhan, na ulete kwa usalama kwetu sisi mwezi wa Ramadhan, watasallamhu minna mutaqabbala, na kheri tutakazozifanya ndani ya mwezi huo tunakuomba ya Allah uzipokee. Ndugu zangu katika imani, lakini wakati tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua hiyo, vile vile tusisahau kumuomba Subhana unapofika mwezi wa Ramadhan, basi kuwe na amani na ile taharuki ambayo imetanda hivi sasa angalau imepungua ama imeondoka. Taharuki inayosababishwa na maambukizi ya kasi ya virusi vya korona. Nchi imeingia katika fadhaa, na kwa kuwa Waislamu ni sehemu katika nchi, na wao vile vile wameingia katika fadhaa, wakizingatia kwamba baada ya siku chache wanataraji kuingia katika mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kama kuna nyumba zinatumika vilivyo ni misikiti ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inatumika kuswali swala za jamaa za kawaida, Nyumba zinatumika za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafuturisha wale wasiojiweza. Nyumba za Allah azza wa jalla zinatumika watu wakihuisha sunna ya salatu tarawih, pamoja na khairi nyingine nyingi ambazo zinafanyika kwenye misikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila mtu hivi sasa roho juu, Ramadhani ya mwaka huu itakuwaje? Je, tutaitumia misikiti kama tulivyokuwa tunaitumia? Wala haula lana wala quwwata illa billah. Na hatuna namna, hatuna hila isipokuwa kwa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma irfa anna alwabaa walbalaa, ewe Allah tuondolee janga hili na balaa hili. Allahumma inna na'udhu bika min albarasi wa na'udhu bika min aljunun wa na'udhu bika min aljudham wa na'udhu bika min sayyi'il asqam. Tukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala aliondoe janga hili na balaa hili, ili unapofika mwezi wa Ramadhan turudi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na amani, turudi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na utulivu, kwani mwezi wa Ramadhan imekuwa ni fursa hata kwa wale ambao wameukimbia msikiti ndani ya mwaka mzima. Mwezi wa Ramadhan kwao inakuwa ni fursa kujitambua kwamba wao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hofu juu ya hofu ni kwamba kama misikiti haitotumika kama ilivyokuwa inatumika, huenda kuna baadhi ya waja wakapoteza zile fursa za kuzinduka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah subhanahu, tunakuomba utuondolee janga hili, tunakuomba utuondolee maradhi haya, tunaomba uulete kwetu mwezi wa Ramadhan hali ikiwa shwari. Usitutese ya Allah kwa baadhi ya madhambi yaliyofanywa na wajinga kati yetu, innaka anta arhamur rahimin. Ayuha almuslimuna ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ameukhitari mwezi mtukufu wa Ramadhan akaifaradhisha ndani yake ibada ya siyam, na ibada hii Allah subhanahu ameifaradhisha liahdafin samia wa maqasida aliya alimaha man alimaha wa jahilaha man jahilaha wa qad khaba wa khasir man jahilaha. Kuna malengo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ndani ya huku kutufaradhishia kufunga ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hongera kwa yule ambaye anayatambua malengo hayo, na bila shaka atakuwa amekula hasara yule ambaye hatambui malengo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo leo hii ni fursa nyingine, kwa kuwa mgeni amekaribia, kukumbushana ni yapi malengo ya saum ya mwezi wa Ramadhani, ni yapi malengo ya ibada ambazo tunazifanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jibu la maswali yote haya Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka ndani ya Qur'ani kwenye kipengele kidogo mno. Yaqulu subhanahu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa juu yenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa funga kwa wale waliokuwa kabla yenu. Bimaana kabla ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ibada ya funga ilikuwepo. Mitume wa Allah walifunga na wafuasi wao vile vile walifunga. Kwa hiyo funga singeni ibada hii. Funga haijaanzia kwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, bal hiya ibadatun tarikhia. Ibada ya funga ni ibada ya kihistoria, lakini malengo ni yapi? Lianna man jahila alhadafa dhalla at-tariq, yoyote ambaye hatoyatambua malengo ya jambo lake, kupotea huyu ni rahisi na ndiyo stahiki yake. Lakini yule ambaye atakuwa analifanya jambo anajua na kusudia nini, nataka nifike wapi, malengo yangu ni yapi, Huyu ni rahisi kuyafikia malengo, na hata panapojitokeza changamoto zinataka kumkwaza na kumtoa katika malengo, anajua hii ni changamoto, hili si sawa, kufanya hivi ndiyo sawa. Allah anasema kutuelezea malengo ya saum, la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga ili mpate kuuvuna uchamungu. Ala, kumbe lengo kubwa la Allah subhanahu wa ta'ala kutufaradhishia funga ya Ramadhan ni kufikia katika lengo la uchamungu. Basi uchamungu la shaka ni jambo adhim. Kama mwezi mzima huu tunafunga funga ya lazima, tunafanya ibada nyingine mbali mbali, lengo ni kufikia taqwa Allah, lengo ni kufikia uchaji Mungu. Naam, ikiwa lengo ndiyo hilo, basi unatakiwa uitambue saumu ambayo itakufikisha kwenye lengo hilo. Li'annahu kama qala alayhi salatu wassalam, rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal-'atash. Huenda mtu akafunga lakini hakuna anachoambulia katika saumu yake isipokuwa kushinda na njaa na kushinda na kiu. Na hii ndiyo funga ya jumhuri ya Waislamu. Waislamu tulio wingi tunafunga, na huenda tunachoambulia katika funga zetu ndio hichi kilichoelezwa katika hadithi hii: kubaki na njaa mchana kutwa, kushinda na kiu mchana kutwa. Lakini funga hii haina uzito katika mizani ya mema yetu mbele ya Allah subhana. Funga hii haijafikia malengo, na funga hii siyo kusudio la Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu funga ambayo la taksib min waraihi taqwa, huvuni ucha Mungu kupitia funga hiyo, funga hiyo bado haijafikia malengo. Sasa ni yapi Muislamu ya kuzingatia ili unapoingia katika mwezi wa Ramadhan mpaka mwezi unamalizika unajiona kweli nimetoka katika madrasatu taqwa, madrasa ya kujifunza uchamungu ambayo athari yake inaanzia katika moyo na inadhihiri katika matendo na kwenye kiwiliwili chako. Jambo la kwanza, ili saumu yako ifikie malengo, an tukhlisa alibadata lillah, ay ibadata as-sawm, uifunge funga yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa funga ndiyo anwani kubwa, maana yake kila ibada ambayo utaifanya basi ifanye ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wallahi, ili mtu apate ladha ya ibada anayoifanya ni lazima aifanye ibada hiyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Waislamu mnatambua kwamba kwenye ibada kuna ladha, lakini ni wangapi kati yetu anapoingia katika ibada fulani anajihisi anapata ladha tofauti na anayoipata anapokuwa nje ya hiyo ibada? Tunasoma Qur'an, lakini tunasoma Qur'an hatupati ladha ya kile kisomo. Ndio maana umesoma dakika 5 10 umeshachoka, unapiga miayo, unafunga msahafu, unalala. Inawezekana unaingia katika ibada ya sala, imamu akirefusha kidogo tu imekuwa kesi. Na kama kuna msikiti una kamati, kamati itakaa baada ya swala. Jamani, huyu imamu vipi, mbona haangalii maslahi ya maamuma zake? Kwa nini kwenye salatul jumaa katusomea wanaziati gharqa mpaka mwisho? Nani anaweza kuvumilia kisimamo hiki kirefu? Wanaziati peke yake. Haya yapo yanatokea. Limadha? Kwa sababu hatupati ladha tunapoingia katika ibada ambazo tunazifanya. Anasema Ibn al-Mubarak, law ya'lamu al-muluk wa abna'u al-muluki ma nahnu fihi min ladha lajaladuna bisuyuf, ay ladhatu al-ibada. Anasema lau wafalme na watoto wao wengetambua ladha tunayoipata wakati tuko kwenye ibada, basi wengefanya kila namna kutupokonya ladha hii hata kwa kutupiga mapanga, lakini hawatambui. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala anasema, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah, Hakika hapa duniani pia kuna pepo. Ambaye hatoingia kwenye pepo ya dunia, huyu pia haingii kwenye pepo ya akhira. Mnaijua pepo aliyoikusudia Ibn Taymiyyah? Ni pepo ya ladha ambayo Muislamu anaipata anapokuwa ndani ya ibada. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa unapokaribia muda wa sala, anapotaka kumuhimiza muadhini wake Bilal radhiallahu ta'ala anhu akimu sala ili watu waingie kwenye sala, anamwambia arihna biha ya Bilal, qimu sala ewe Bilali, ili tuingie kwenye starehe yetu. Qala alayhi salatu wassalam, waju'ilat qurratu aini fi salah, mimi starehe yangu na burudani yangu iko ndani ya sala. Sasa huenda baadhi yetu tulikuwa tunafunga funga za Ramadhani, tunaona kuna uzito. Muadhini anapochelewa mara nyingine hata dakika 5, mtu anatamani hata kufa, kwamba leo kakerwa sana, kaumizwa sana, kwa nini funga bado inaendelea? Huenda funga hii imekosa siri ya ladha baada ya kukosekana al-ikhlasu lillah, kuifunga funga yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man sama ramadhana imanan wahtisaba, yoyote ambaye ataifunga funga ya mwezi wa Ramadhan imanan, akiwa na iman kwamba hii ni amri ya Allah na mimi kufunga natekeleza amri ya Allah, si mazoea kwamba Ramadhani imefika hapa mjini kwetu watu wanafunga, mimi nisipofunga mtu mzima itakuwa aibu, mpaka watoto wadogo wanafunga, mtu mzima kuitwa kobe haipendezi. Kwa hiyo kuna watu wanafunga kuogopa aibu hizi, nitaitwa kobe, nitachekwa, ngoja na mimi nijibanebane. Imanan, unafunga ukiamini kwamba hili ni agizo la Allah. Wahtisaban, lakini unafunga ukitarajia malipo kutoka kwa Allah. Na ili utarajie malipo kutoka kwa Allah, maana yake ibada hiyo unaifanya kwa ajili ya Allah. Yule ambaye atakamilisha masharti haya mawili, imanan wahtisaban, atafikia malengo ya uchamungu. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa saumu ambayo itafungwa kwa namna hii, basi saumu hii imefikia malengo, na kuonyesha kwamba imefikia malengo, tunamsamehe huyu mja madhambi yaliyotangulia. Ikhlasu libadati lillah, kuitakasa na kuifanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, jambo la pili, ili ufikie malengo ya saum ambayo ni taqwa Allah, mutaba'atu rasuli sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuifunga funga yako katika namna aliyofunga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na siri ya hili ni Muislamu kujifunza yote yanayohusiana na ibada ya funga. Ilizoeleka hapo nyuma kwamba Waislamu wanafunga kwa mazoea, ndio maana walifikia kuharamishiana wanapokuwa ndani ya funga vitu ambavyo si haramu. Wazee walioishi zama hizo kabla ya uhuru ni mashahidi kwamba zama hizo ikifika saa 6 ya mchana ndani ya mwezi wa Ramadhan, kama hujaoga kuoga marufuku, hususan kipindi cha jua kali. Wazee wanaamini ukioga utayanywa, hata kama hutoyanywa maji yataingia kwenye mwili wako kupitia tundu zilizopo kwenye ngozi. Wanasema umefunga, umefungua wewe, huna saumu. Sasa hizi ni adhabu watu walikuwa wanaadhibiana, wanatesana kipindi hicho. Ile hali masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, baadhi yao hasa katika mwezi wa Ramadhan walikuwa wanatengeneza vidimbwi, swimming pool vidogodogo. Kwa nini? Tunajua bara Arabu ni sehemu ambayo kuna jua kali na joto, kipindi cha joto huwa ni joto kwa maana ya joto. Sasa walichokuwa wanafanya wanapokuwa kwenye funga, Hali zikawa taaban, mtu anatumbukia kwenye kidimbwi chake mpaka hapa, mwili wote uko ndani ya maji. Hata kaa kama robo saa, kama nusu saa, mwili unakunywa maji katika njia ambazo si rasmi, na hapo mtu haisabiki kuwa amefungua. Wazee walikuwa wanatupiga marufuku kupiga mswaki katika mchana wa Ramadhani, si mswaki wa brashi, hata wa kijiti huu. Kwa nini utameza meza vimate? Nani aliyosema mate anafunguza jamani? Na kuna watu mpaka leo wanafunga funga za aina hii, mate yakimjaa pa, yakimjaa pa, mwisho wa siku anasafura, mdomo umemkauka. Allah hakutuletea hii saumu ili atutese. Tumeletewa hii saumu ni neema, lakini Muislamu utaendelea kupata tabu. Na funga ya Ramadhani utaiona kwako ni mzigo kama hutaki kujifunza jinsi gani alifunga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ni maelezo gani tuliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ili funga zetu ziwe funga sahihi. Waislamu, hebu tujifunzeni, tuache funga za mazoea, tutaumizana. Kuna baadhi ya watu wakimaliza salatu tarawih kama imemalizika saa 3:30 au saa 4, ndio wanakwenda kukaa kwenye majamvi, wanakula daku, wenyewe wanaita daku. Lakini jamani, hakuna daku linaloliwa baada ya salatu tarawih. Haina maana haifai kula baada ya tarawih, inafaa. Wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, watu wajimwage mwage wale watakavyo. Lakini kama ambavyo futari ni chakula kinacholiwa muda maalum baada ya kuzama kwa jua, ndio kinaitwa futari. Vile vile daku ni chakula maalum kinacholiwa wakati maalum. Ndio maana daku linaitwa as-suhur kwa lugha ya Kiarabu, na limeitwa as-suhur li'annahu yu'kalu waqta as-sahar, kwa sababu linaliwa muda ambao unaitwa as-sahar, na muda unaoitwa as-sahar ni usiku wa mwisho kabla ya kuingia alfajiri ya kweli. Na Bwana Mtume alikuwa anapomaliza kula daku anakaa wastani wa robo saa, inaadhiniwa, watu wanaswali swala ya alfajiri. Kama nyumbani kwenu kuna mzee mwenye miaka 40, 50, 60, hebu kula daku muda huu kama utasalimika. Atakwambia hiyo siku wewe huna funga. Umekula asubuhi, umekula asubuhi kabisa. Yeye unamaliza kula unaingia alfajiri bado unacheua. Hapa hamna funga ya namna hii. Maanake watu walikuwa washazoea, unapiga daku lako saa 3 unakwenda alfajiri umechoka, ikifika saa 2 saa 3 usiulize. Hizi ni funga za mateso. Haya si mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ili tufikie malengo kwenye funga zetu, tufunge kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله, katika kuyafikia malengo ya kufaradhishiwa kufunga ambayo ni uchamungu, ni kufunga funga iliyokusudiwa kisheria. Na hii ni swala la tatu ambalo ndiyo napenda kulimalizia, pamoja na kuwa mtiririko ni mrefu. La kwanza tumesema al-ikhlas, la pili al-mutabaa, la tatu kufunga funga iliyokusudiwa. Nini maana haya maneno? Malengo ya funga si kuacha kula na kuacha kunywa basi, la la la. Ndio maana ukija katika maana ya funga, Kama wanavyoelezea wanachuoni, al-imsaku anil mufattirat ni kuyaacha yote yanayofunguza. Kwa hiyo mtu hafungui kwa kula tu, mtu hafungui kwa kunywa tu, bali kila ambacho kinaathiri saumu yako, hata kama hakitokufikisha kwenye kufunguza, hiki pia unatakiwa ukae nacho mbali. Anatuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man lam yad'a qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja fi an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote ambaye hatoacha kudanganya, kuwa shahidi wa uongo, Allah hahitaji kwa mtu huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Hadithi hii inatuelezea maana pana ya funga, si kama vile wanavyodhani baadhi ya Waislamu kwamba ukijizuia na kula, ukijizuia na kunywa tayari umemaliza. La, ndio maana Waislamu aina hii mchana wa Ramadhani wanakesha kwenye madrafti, wanakesha kwenye karata. Tena wengine hufanya maksudi kabisa kwamba bana, tunatafuta karata nzuri za mwaka huu ni zipi? Madrafti yatachongwa, ludo zitatengenezwa, kera musijui na vitu gani. Mal hadafu min dhalik? Tadhiyu alwaqt. Wenyewe wanasema tunakwenda kupoteza muda ili saumu isitubane sana, kwa sababu wao akili zao ni kwamba funga ni kuacha kula na kunywa. Kwa hiyo ili usikamatwe na kiu, usihisi njaa, tafuta vitu vya kukushughulisha. Jua lizame, ukae mezani, ule unywe. Hapana. Maana ya kufunga, ndugu zangu katika imani, ni kuyaacha yote ya haramu. Na funga haiwezi kufikia malengo isipokuwa itakapofuata mstari huu. Unapofunga kwa kuacha kula na kunywa, ufunge kwa kuacha kuangalia haramu, ufunge kwa kuacha kusema uongo, ufunge kwa kuacha kusikiliza yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunaambiwa ni lazima siku yako uliofunga na siku ambayo hujafunga zitafautiane. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema mtu aliyefunga lau atachokozwa au atatukanwa, falyakul inni saimun, aseme mimi nimefunga. Mtu anakutukana usimjibu, mwambie nimefunga. Kwa nini? Kwa sababu utakapomtukana utaiathiri somo yako. Mtu amekuchokoza, hasira zimekupanda, unataka kumvaa, mwambie inni saimun, kwa sababu utakapopigana naye umefanya lisilokuwa la sawa, utaiathiri saumu yako. Na lau Waislamu tutafunga saumu ya aina hii mpaka unapomalizika mwezi wa Ramadhan, tunataraji kuyafikia malengo la'allakum tattaqun. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturudishe katika haki kwa namna njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan salama.